Tuko na mgeni wetu tayari hapa ndani, tuko na Zuena Salum ambaye yeye ni kijumbe wa michezo mbalimbali, lakini pia ni muigizaji wa Bongo Movie. Bongo Movie huyo. Karibu sana.
Asante ndugu yangu.
Habari za huko utokako?
Ah, nzuri, namshukuru Mungu.
Michezo, kijumbe kama kijumbe. Wakikuona hapa usikute unataka kuingia kwenye TV wakushike shati sasa hivi. Nasikia kijumbe maisha yenu magumu sana kwanza.
Ni kweli maisha magumu, ni kweli, lakini sio kwangu.
Pressure juu juu.
Ah, mi tunaenda unavyotaka nataka.
Ndio.
Ehe.
Unamaanisha nini?
Yaani maana yangu we umechelewesha muda wa kutuma pesa, umeshushwa chini. Kama tuko 100 wewe ndio utakuwa wa 100. Eh.
Ndo adhabu hiyo yani.
Hata kama ulikuwa mtu wa saba kupokea,
Yaani kama ndo hata ulikuwa unapokea kesho, ila umechelewesha ya leo, we unarudi 100 nyuma.
Kwani inachukua muda gani mpaka unaamua huyu mtu umpe adhabu hiyo? Ni kwa sababu anakuwa ndo tabia yake ama ni mara moja tu?
Unajua watu wana shida. Mtu anakuja anakwambia mimi na tatizo, naomba unipe pesa, sijui nikalipe ada, nikalipe kodi. Tunajadiliana kwa sababu mara nyingi mimi michezo yangu ni michezo ya kwenye group. Yaani kijumbe mimi ni kijumbe ambaye tayari nimekuiva, sio kijumbe wa daftari tena. Ah, tunaenda WhatsApp. Kule kuna watu wa aina tofauti tofauti. Wengine mimi siwajui kabisa, sijawahi kuonana nao kabisa.
We. We.
Kabisa kabisa. Mtu anacheza yuko Mwanza, mimi niko Dar es Salaam kabisa, simjui.
He? Sasa unawezaje?
ameunganishwa na mtu ambaye unamfahamu
Unawezaje?
Yaani iko hivi, yani mfano we Boke ndio mtu ambaye upo na mimi kwenye mchezo muda mrefu.
Unawezaje? Zuena. Ndio.
Unamleta mwenzio Najma.
Najma.
Najma, kuna mchezo mzuri, hawaibii wala nini, ingia. Najma anapenda, anaingia. Mimi Najma simjui, wewe ndio unayemjua. Najma anamwambia Mwanne. Mwanne anapenda, anaingia. Mimi simjui.
Mnaletana.
Wanaletana. Kwa hiyo mimi mwisho wangu, yani kauli mbiu yangu kwamba usiwe mbabai.
Sasa Zuena, huwezi tu watu wakawa wanaingia tu, watu tu wanaleta watu tu wanaingia tu, wewe hao watu wajui, unajuaje uaminifu wao kwenye kurejesha discipline yao ya pesa, unaijuaje? Na hao watu wasipo kurejeshea pesa, mtu yuko Mwanza huko, unampataje Zuena? Kashachukua mchezo, kashakimbia, kashachukua hela yake akakimbia.
Hiyo ndo sasa unapokuja kuipata hasara ya kijumbe. Hasara yenyewe sio kwamba nitaipata peke yangu. We uliyemleta na mimi tutawajibika. Mi kuwajibika sitotoa pesa. Kumbuka kama ni mchezo wa shilingi 10,000, mimi nakwambia mchezo ni 10,000, kupokea ni hiyo inayofuata, lakini we unatuma 11,000.
Ndio.
Hiyo 11,000, ile 1,000 moja, kama utaondoka na mchezo, anayefuata wewe ndio unailipia. Kwa hiyo kijumbe anaingia hasara ya kumlipia yule, sio kwa pesa yake mfukoni, ni kwa pesa ile shilingi 1,000 moja ambayo ilikuwa inatolewa. Kwa hiyo ikitokea mchezo mpaka umeisha, hakuna mtu aliyefanya hivyo, kijumbe amefaidika.
na zile bukubuku.
Sasa kijumbe, ngoja kwanza hapa tu twende taratibu.
Wewe tukuwe kwenye huu mchezo kwanza.
Hapana, twende taratibu.
Unyooke huko.
Mimi najaribu kufikiria jinsi gani ambavyo watu wanaweza waka hold watu accountable, kwa sababu vijumbe mnapata tabu sana. Nadhani kwamba kwa sababu mnapata tabu ni kwa sababu mnakubali watu waingie ambao hamwajui na hamjui hiyo discipline yao ya pesa ikoje, na just because mtu kaletwa na mtu basi mtu anaingia.
Ndio.
Hela ni sio kitu cha mchezo. Ndio maana benki wanaweka so many procedures mpaka wewe uchukue hela yao, wanahakikisha kwamba wewe una uwezo wa kurejesha, lakini pia umeweka mali ambayo kama usiporejesha tunachukua mali yako.
Ndio.
Hatutaki mchezo kwenye hela yetu, eh? So unachukua hela unaenda, alafu wakati wa kurudisha inakuwa shida. Sasa mtu ukisema kwamba ile 1,000 moja kwamba ndio ambayo wewe utampa yule anayefuatia, what about anayefuatia tena? Hela yake inatoka wapi na kati huyu mtu kashaondoka na hela?
Iko hivi, huyu mtu ambaye anatoka mbali simjui, kwanza siruhusu acheze jina moja.
Uruhusu acheze jina moja?
Jina moja siruhusu.
Unaruhusu acheze majina mangapi?
Matatu mpaka kuendelea.
Okay.
Kwa nini matatu? Mfano umecheza majina matatu, labda jina lako la kwanza linakuwa namba 1, jina la pili litakuwa labda 15, na jina linalofuata labda la mwisho. Kwa hiyo wewe ni ngumu kukimbia na pesa kwa sababu tayari kuna majina ambayo umeshakwisha yalipia. Yaani huwezi kukimbia na ile pesa kwa sababu tayari kuna majina yako mawili nyuma au matatu umeshayalipia. Ni lazima utacheza tu.
Huna pa kwenda mpaka majina yako yaishi.
Yaani huna pa kukimbilia. Lakini ninaye kufahamu ndo nitakuacha na jina moja, Na ambaye ninakufahamu, nafahamu nyumbani kwako, namfahamu mume wako, nafahamu watoto wako. Kama mwanaume namfahamu mkeo pia, kwa sababu na wanaume pia wanacheza.
Yes, yes.
Mwisho wa siku umezingua, tutajua tunamalizana vipi.
Imewahi kutokea umezunguana na mtu labda akakuletea shida na ni wa mkoani na ulifanya nini?
Ni kweli nilipata shida sana, mimi niliwekwa mpaka ndani.
Okay.
Eh?
Niliwekwa mpaka ndani kwamba nimechukua pesa ya watu, nimekula, sijui nafanya mambo yangu. Na mbaya zaidi tena tunavyoonekana kwenye TV, unaonekana udada tapeli kabisa. Kumbe huna utapeli wala nini. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku nilipambana, mimi ndo niliingia sala ya kumlipa yule mtu hela yake. Na baada ya kuingia sala ndo nikajifunza. Yaani nikajifunza huyu mtu wa mbali hauruhusiwi kucheza jina moja. Na mzamana wako pia aliyekuleta naye pia haruhusiwi tena kucheza jina moja. Aliyekuleta hata kama namfahamu.
Okay.
Ili mradi tu usije ukaniletea ubabai cha mtu kikaenda, mimi nikapata mtiha, kwa kweli siwezi.
Mpaka hapo ulipo una michezo mingapi ambayo unaichezesha na ni ya aina gani?
Mimi nina michezo mpaka sasa 7. Na mchezo wa kwanza, huu mchezo unaitwa hela ya shule ya watoto, ni shilingi 500.
500.
Ada yani.
Hela ya kula ile watoto.
Hela kutumia kule mapumziko watoto.
Hii ni shilingi 500 kila siku, lakini unatuma shilingi 600.
500 kila siku. Kupokea baada ya muda gani?
Siku hiyo hiyo mtu anatoka.
Kila siku mtu anatoka yani.
Kila siku mtu anatoka kila siku.
Kila siku mtu anatoka, tuko 60.
Kwa hiyo inapatikana 30,000 hapo hapo hiyo.
Inapatikana shilingi 30,000.
Kweli hela ya shule.
Hiyo ni hela ya mtoto shule ya mwezi.
Ila ya mtoto ya shule.
Kwa mtu anataka kuwekeza kwa ajili ya mtoto wake.
Kila siku mtoto buku nampa hela shule.
Ya chakula, si ndio?
Kila mtu
Mapumziko.
mapumziko ile ukimpa shilingi 1,000 mtoto, kuna watoto hawaendi na chakula shuleni, wanakula huko huko. Kwa hiyo ile hela inakusaidia mzazi.
Wa kwanza huo.
Huo wa kwanza. Nina mchezo wa bukubuku.
Nimeipenda hiyo hela shule.
Wa bukubuku ni wa?
Huu ni mchezo wa ving'amuzi.
Watu lazima waangalie dada, usitanie.
Kingamuzi.
Bukubuku kila siku anatoka mtu.
Kila siku anatoka mtu.
Kingamuzi.
Hiyo king'amuzi tuko 28.
Mpo wangapi huo? Okay.
Kweli na kingamuzi 28,000.
Nimependa. Ehe, watatu.
Tuko 28 na yenyewe ulipi buku, unalipa shilingi 1,100.
Unalipa buku na. Okay.
Ina maana huku kijumbe naye kwenye king'amuzi anateleza tu.
Na mwingine?
Hiyo ni kwa tarehe, kila siku mtu anatoka. Alafu na mchezo wa shilingi 2,000. Huu unaitwa mchezo wa mchele.
Mchele kilo 2,000.
2,000 kilo.
Kwa hiyo mnaita mchele.
Wewe ngoja nikuweke shoga yangu, nikuchezee.
Yani hapo
Mchezo wa mchele.
lazima mtu asilale na njaa.
Ndio.
Ndio.
Tuna stress, tunatoka kazini tumechoka. Haya, unataka tena ukalale na njaa, inahusu mchele inakuhusu 2,000.
Ndio. Sio kweli. Ndio.
Alafu tuna mchezo wa shilingi 5,000. Huu unaitwa mchezo wa kodi ya nyumba.
Mpo wangapi mchezo?
Huo mchezo tuko watu 60 pia.
Okay.
Mchezo wa kodi ya nyumba kila siku.
Kila siku. Kwa 5,000 mara 60.
Mtu anatoka na 300,000.
Tayari hapo una kodi yako.
Kodi hiyo.
Mtu anatoka na kodi yake kabisa. Huo ni kwa muda wa siku hizi mtu anapokea.
Ndio.
Alafu na mchezo wa shilingi 10,000, huo ni watano, wa sita. Mchezo wa 10,000 mtu anatoka kila baada ya siku 3.
Wewe umempa jina gani?
Ni mchezo wa nini huo?
Huo tumesema tu ni mchezo, yani mchezo.
Na kwa mtu mwenye matumizi yake, mwenye kila kitu chochote anachotaka, okay.
Alafu tuna mchezo wa maisha, tunauita mchezo wa mabati. Mchezo wa mabati ni 100,000 kwa mwezi. Mtu anatoka kwa mwezi na hela yake iliyoshiba. Sisi tumeuita mchezo wa mabati. Utajua wewe sasa, ukanunue simu utajua mwenyewe, au una kiwanja utajua mwenyewe.
Tununue bati.
Ili mradi sisi tumeshasema mchezo wa mabati hivyo.
Mpo wangapi?
Mchezo wa mabati mpo wangapi?
Mchezo wa mabati tuko 60, yani mwendo ni 60 60.
Kwa 600,000 hiyo.
Wow, at least unaweza kumanage.
Mchezo wa mabati.
Okay, nice. Na watu waaminifu bwana.
Sio 600,000 hiyo.
Si laki laki.
Sio laki laki.
Laki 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 600.
Laki laki per month.
Kwa hiyo lakini inabidi utoe sio laki, sio laki laki, sio 600,000, ni milioni 6.
Mara 60. Milioni 6 au? Nione sasa jamani hesabu hizi.
Milioni 6.
Watu kwa watu 60 jamani.
Mchezo wa mabati.
Unanunua kiwanja na unaanza kabisa msingi.
We.
Ndio maana amesema mabati.
Katika michezo yako tokea ulipoanza na muda gani kwanza mpaka sasa hivi katika ujumbe wako, ukijumbe, lakini pia kuna changamoto gani kubwa ambazo umewahi kupitia mbali ya kukaa polisi? Kuna changamoto ambazo unazipata kupitia uendeshaji wa michezo yako?
Kwanza na muda mrefu sana. Mimi kijumbe nimeanza toka niko primary.
Wewe.
Ilikuwaje?
Hey, jamani, the consistency.
Jamani. Kwa hiyo ulikuwa tayari umeshajiwekea.
Yaani nilikuwa najua kabisa mimi naona nitakuwa kijumbe wa kimataifa.
Nyie hii career ndo mimi naitaka. Sasa mnaona mambo ya kuwa na dhamira.
Kijumbe mimi nilianza kucheza shuleni. Zile 200 200.
Hiyo ukiwa mkuu unataka kuwa nani ndio hiyo.
Zile 200 200 tulikuwa tunacheza, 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 mwisho wa siku tunapeana kama ni 6,000, tunapeana kama ni 3,000, hivyo tumeenda.
Wewe vitu ulivijulia wapi hiyo primary? Kwa mama yako, familia mlikuwa mnaona au?
Mamangu hakuwa na hiyo tabia, isipokuwa kulikuwa kuna mpangaji wa mama pale nyumbani, huyo alikuwa anadaiwa kila siku.
Ndio.
Yaani huyo alikuwa na mchezo wa kukimbia kila siku hayupo. Ule mchezo kwenye madaftari. Sasa mimi nikawa na enjoy.
Ndio.
Zile eka zake mimi sijui niwe kama huyu mama.
Hivi nyie mmewahi kuona eh?
Uliwahi kumtamani mtu mwenye maasi? Basi mimi nikawa namtamani niwe kama huyu mama, basi nikaanzisha kama masiala. Tu tunacheza mchezo, tunapeana labda shilingi 2,000 kwa siku, kwa siku mbili, siku tatu hivi. Nilivyofanya hivyo darasani mimi nilikuwa na karma ya uongeaji sana. Kwa vile nilivyofanya watu wakaitika. Kuitika wakajaa, wakawa wananipa na mimi nawaandika hivyo, nawaandika mpaka nikaenda. Mwisho wa siku nikiwa chuo nakumbuka nikapata shida ya, nilikuwa na shida ya ada. Mamangu alipata stroke. Sasa nikasema, kwa nini niteseke na akili ninayo?
Ndio.
Nikawajaza watu wawili pale shule, chuo, wale wakawajaza wenzao wawili, watatu, wanne, watano, tukaanzisha mchezo. Wa kwanza mimi.
Ndio.
Mimi nikalipa. Basi nikaona tu ndo mchezo, basi nikaanza mpaka hata huku kwenye sanaa wenzangu naambia tuigize, tukiwa tunaigiza tufanye hivi tunapambana, tufanye hivi tunapambana. Mwisho wa siku inakomaa hivyo, maisha yameenda mpaka sasa hivi mimi naendelea na mchezo wa kijumbe, kijumbe wa kimataifa, kijumbe ambaye sina shida.
Mimi
Ni hela yako inakaa.
nataka kujua changamoto ambazo umezipata, acha kama mwanene alivyosema, acha ya kufungwa, kuwekwa jela, sorry,
Kufungwa jamani.
Kwenda polisi.
kuwekwa jela, kwenda polisi, maana sio jela, okay, kwenda polisi.
Kwenda polisi sio jela.
Nini, yani changamoto za watu kutokurejesha, kwa sababu tunaona kwenye mitandao vijumbe nakwambia mnarusha watu, nakwambia huyu mtapeli ajeleza hela.
Uendeshaji.
Yani inakuwaje, unafanyaje sasa yani watu wanavyokimbia na hela, kwa sababu watu
Yaani unajua ni changamoto kubwa sana ambazo nakutana nazo. Mimi nyumbani kwangu walishaita nyumba ya wageni. Yaani mtu akipajua tu unapoishi kafika. Kama ana shida. Tena hao wenye shida ndo wabaya.
Okay.
Mtu anakuja anakulilia shida na wewe ni binadamu na ni mwanamke mwenzio. Unarudi kwenye group unawaomba, jamani huyu mtu tunaomba tumpe. Mwanne nafasi yako tumpe huyu, unalizia kabisa. Tunampa, anachimba.
Ai!
Yaani anachimba kabisa, haonekani, hujui unampata wapi.
Hey! Na alikufuata mwenyewe kuja kulia.
Na pale nyumbani kwake unapajua, lakini kesho anahama.
Watu wako jamani.
Anahama kabisa. Yaani anahama kabisa, unakuwa unajiuliza, huyu mtu alikuja na shida. Sasa wale watu ambao ndo wenye kazi yao ama wenye pesa yao watakusumbua sana. Dazu umekula, we Dazu sio kweli, lakini si niliomba mlikubali. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi utumie hekima na busara katika kuongea nao vizuri. Unavyoongea nao ndio wanaweza wakakuelewa wengine, wengine wasikuelewe. Mimi ni kama mara 4 mara 5 natoa hela zangu nawapa. Yaani jina langu nampa mtu.
Kijumbe kwani unaruhusiwa kucheza?
Kwa nini nisicheze na mimi nina shida zangu? Kwani wenye shida wao tu? Hata mimi mwenyewe nina shida zangu.
Okay.
Kwa hiyo unacheza, isipokuwa kijumbe mara nyingi huwa hatutaki uwe wa kwanza. Uwe wa mwisho kuhakikisha watu wote wamepokea pesa zao. Ili wewe hata kama kuna mapungufu wewe uweze kuclear. Kwa lengo gani? Ubaki kuwa na uaminifu kwa watu.
Yes.
Watu wakikutoa uaminifu, Kuna shida nyingi sana unazipata. Unaweza usirudi nyumbani kwa wakati, eka eka, huyu kaja hapa, huyu kaenda pale, hivyo mmepelekana kwa mjumbe, mmepelekana kwa balozi, tafrani, una raha.
Sasa hapo mjumbe, faida yako unakuwa vipi? Kwa sababu naona yani ni shida tu kudeal na watu ambao wadanganyifu, na when it comes to money, kusema kweli ni swala yani hela inagombanisha ndugu kabisa wa damu, yani waongei mtu na mzazi wake kwa sababu ya hela.
Mtambuka.
Sasa kijumbe, unaishije? Faida mnapata wapi? Yani mbona maisha ya shida sana haya?
Unajua, yani michezo ni kama unaweka rehani maisha yako. Kuna unaweza ukapata ama unaweza ukakosa. Lakini uzuri kwa mimi ninachoshukuru, wengi nilionao tumeweza kuongea lugha moja.
Yeah.
Tumeweza kuelewana. Ukiweza kuelewana na mtu hutopata shida. Usipoweza kuelewana na mtu utateseka kila siku.
Ni kuelewana au kuvet? Kwa sababu na feel kwamba vijumbe wengi hamvet watu, ndio maana mnapata mabomu. Mtu akijua pale ni sehemu ya mimi kwenda kuweka 100,000 ya kwanza, 100,000 tena, hii michezo ya kila siku nikiweka 100,000 ya kwanza, 100,000 ya pili, alafu naweza nikapata milioni au milioni 2, alafu nikaondoka nazo. Kwa hiyo mimi naweka 200,000, kwenye akili yake nafikiria niweke 200,000 niondoke na milioni 2. Umeona? Hafikirii wale wengine. Watu wako wengi, matapeli ni wengi na nini. Sasa vetting kwa wajumbe ndio naona shida iko hapo kwenye kuvet mtu.
Ni kweli unachokizungumza Boko.
Mnaangalia tu watu wangapi wanaingia, watu wangapi, oh, mchezo na watu wengi, watu wengi wanaingia, watu wengi wanaingia. Lakini kuna matapeli hapo. Kwa nini msitengeneze utaratibu wa kuvet watu?
Ndio maana mpaka sasa hivi mimi wale nilionao ndio hao hao. Yaani na takriban sasa huu miaka inaenda, niko na wale wale.
Ndio.
Na mpaka wenzangu wawili washaondoka katika dunia hii wakiwa pale pale kwenye mchezo. Na bado tuka fight tuliokuwa kwenye mchezo, tukaweza kuwastiri wenzetu. Lengo tumetengeneza ujamaa. Yaani tumetengeneza kupendana ili tuweze kucheza mchezo, kuoneana huruma na kuaminiana.
Ndio. Na kuaminiana, na kuaminiana.
Usipomuonea huruma kiumbe mwenzio, hata we mwenyewe pia ujionee huruma. Kwa sababu ukikimbia na laki ya mwanne, Boke unapata faida gani? Utaenda kula hiyo milioni 2, lakini utaila kwa shida, utaila inakupalia. Unataka nini sasa? Heka heka ya nafsi. Tunazungumza, tunakubaliana, tunacheza mchezo. Huwezi kucheza mchezo, mi kiukweli mwezi huu sitocheza, nimebanana. Basi usijali, jina lako tutalitunza. Utakapokuwa vizuri utarudi kwenye mchezo. Kwa sababu tushakuamini, tunakufahamu na umeweza kusema ukweli kwamba jamani, sitoweza kuendelea na mchezo, nimekwama, napitia magumu, nitabaki kwenye mchezo wa shule, maana hii siwezi kuikosa. Basi tunaendelea na wewe. Lakini ukiwa mbabai, siku ya kwanza umeleta shida, umepokea ukaleta shida, tukafatana majumbani, tukapelekana kwa barozi, tukaangaishana, usizani utarudi. Yaani hautorudi kabisa. Utabaki huko, ucheze huko. Kwetu tunakwambia sisi hatutaki kuumiza moyo, tunataka kufurahisha moyo.
Kuna watu wanatolewa kwenye mitandao ya kijamii, vijumbe hao wanapostiwa kwenye digital platform, mpaka wengine tunawajua. Unashangaa hii imekuwaje hapa?
Yani.
Unaambiwa huyu kijumbe anachezesha michezo, kakimbia na hela za watu, tena si chini ya mamilioni ya pesa. Mtu anacheza mchezo kama hivyo kwa mwezi 200,000, michezo mingine kwa mwezi milioni, mtu anakimbia na hela ya mtu.
Ndio.
Hii unaizungumziaje wewe kama kijumbe?
Kwanza wanaharibu. Wanaharibu afu hawana ubinadamu. Mimi nimekutana naye kijumbe mmoja wa design hiyo, yeye alisema anachezesha mchezo wa mawigi kwa ajili ya biashara. Yeye yuko China anachezesha mchezo wa mawigi hivyo. Watu wakajaa kweli. Mimi nikamwambia mimi siwezi kucheza. Kwanza simjui. Lakini kiukweli watu walilizwa. Na huyo dada ni maarufu. Yeye akianzisha mchezo ujue umepigwa. Arudi nchini, atakaa China hata miezi 5, akija kurudi mimi niliibiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni hasara, lakini wanayoyafanya mimi naona ni dhambi.
Wanawarudisha nyuma hata nyie ambao mnaichukulia serious michezo.
Unamrudisha mtu nyuma, kwa sababu mimi michezo nje ya kwamba tu nampa faida mtu ambaye anacheza, pia mimi napata favor kwenye hiyo hiyo michezo. Kuna muda mimi naweza nikawa sina hela Kwa siku hiyo. Lakini zile 1000 zao mi tayari nimemchangia mtu. Mtu ametoka. Kwa hiyo ukija kama unaniharibia kazi, yani mimi ni kama kakazi fulani, yani kaajira kangu. We unayekuja na design yako, we unakuwa ni mbabai. Na watu kama hao wapo sana, wanapostiwa, tunawaona, na wengine tunakula nao. Waache. Siku za mwizi wanasema ni 40. Ipo siku utakamatwa, ipo siku utafedheheshwa, ipo siku utaaibika. Kwa nini uendelee kuhangaika? Acha, chezesha mchezo vizuri, mpe mtu haki yake. Alafu wao mara nyingi wanachokifanya, we ni rafiki yake, unakuwa wa kwanza, rafiki yake wa pili anakuwa wa pili, rafiki yake, yani inaweza ikaenda kafamilia
Ndio.
Kabla ya wewe mgeni.
kabla ya we mgeni. We mgeni mwisho wa siku unaambiwa huyu alifiwa, huyu amefiwa, huyu alipata ajali, huyu alifanya nini. Yani we kila siku unapewa maneno. Kwa hiyo unajikuta wewe ndio uliingia kwa ajili yako, na wewe umecheza labda michezo majina 4 5.
Nufaisha wengine.
Du.
Kwa hiyo unafedheheka, wewe ndio unakuwa
Nishaweka hela
Umenufaisha watu kama wote.
umenufaisha wenzio.
Na kwa upande wako kijumbe, kuna ile wewe kama kijumbe, kuna ile ule udugu udugu mtu, maana umesema hapa mtu akichelewesha tu muda fulani unamshusha,
anashuka.
Mimi sicheki na wowote.
lakini kuna ule udugu wako, udugu wake ule, bwana udugu wangu bwana, usinishushe bwana, natuma sasa hivi, jifanye kama nitie tiki kama nishatuma huko. Hiyo kwako ipoje?
Mimi sicheki na wowote.
Akia Mungu.
Sicheki na wowote. Kwa sababu niliwahi tena kwa mdogo wangu wa damu kabisa. Akanambia dada natuma, mimi natuma, niko njiani natuma. We tia tiki. Mimi nikatia tiki, kweli huyu mtu katuma. Saa 6 jii. Saa 6 mtu anatakiwa atoke. Mimi sina hela. Hela watu wote waishatoa.
Sasa usiku.
Wote waishatoa. Bado huyo ndugu yangu nampigia simu anakata. Unampigia simu anakata. Nikasema basi sawa, hakuna shida. Mimi nikachukua hela yangu nikaingiza. Yeye akajikuta wa 60 kule nyuma. Na sio mimi nilikuwa napokea wiki ijayo. Kwa hiyo ulitaka mimi nifanye nini?
Alikuja kutuma lini sasa hela?
Ametuma hela siku mbili. Siku mbili. Siku mbili, yani siku mbili anatuma ya mtu anayetoka, yani aliyetoka na anayetoka.
Juzi.
Ndio anatuma hela za watu wawili pamoja. Nikaambia hakuna shida, ingia kwenye group, wewe uko chini kule. Upo chini.
Ndio.
Kwa mwisho wa siku kawa na nidhamu, yeye ndo wa kwanza kutuma mchezo.
Lakini Zuo, unadhani wewe kama wewe sasa, wanawake hii michezo inatunufaishaje? Kwa sababu kwa mfano mimi nataka kujua kama wewe so far tokea umeanza umeweza kufanikisha vitu gani kupitia hii michezo na kuwa kijumbe na nini?
Mimi nashukuru. Cha kwanza kabisa kwenye michezo mimi nilinunua kiwanja Mbande. Na ninajenga huko huko, na ninajenga kwa michezo hii. Michezo ni pesa yako. Isipokuwa pesa yako inachangiwa na watu wenzio, ila ni ile ile.
Unaizungusha.
Michezo ni pesa yako. Kuna mtu hawezi kutunza shilingi 500. Akiipata atanunua karanga atakula. Lakini kwenye mchezo atapata kitu. Anaweza katika ile 500 akapata 30,000. Imezaa.
Yeah.
Ila ni ile ile pesa yako inazunguka tu.
Inazunguka.
Kwa hiyo mwisho wa siku tusiokuwa tunaweza kutunza, tumeweza kupata. Ukipata ndio hivyo, kama tumesema tunacheza mchezo wa mabati, ukipata unanunua mabati. Ukipata we kama ulitaka kuweka malengo kwamba unanunua gari katika mchezo wa mabati, ina maana umeingia majina 6. We kila mwezi unatakiwa kutoa 600,000. Kila mwisho wa mwezi unatakiwa kutoa 600,000. Umepokea hiyo milioni 6 ya kwanza, umepokea milioni 6 ya pili, mpaka milioni 6 ya sita. Haujapata hilo gari lako.
Umepata.
Umepata ukiwa na discipline.
Zu, tuna washauri nini wanawake ambao ndo wachezaji wakuu wa hii michezo, even though wanaume wanacheza sasa hivi, lakini wanawake ndo tulianza mambo ya upatu, wanaume wakaona yana faida na wao wakaingia. Tunawashauri nini wanawake kuhusiana na michezo ya upatu? Kwa sababu sasa hivi imekuwa kidogo hata wanaume nyumbani kwenye nyumba yani inakuwa shida, marejesho yamekuwa mengi.
Mimi ninamshauri mwanamke ambaye anaingia kwenye michezo kwanza awe na anaweza kucheza huo mchezo. Yaani awe ana uwezo wa kulipa upato, awe ana uwezo nyumbani wanakula. Sio unacheza upato umeachiwa shilingi 5,000. Mtoto kila siku umempikia uji asubuhi, jioni umemnunulia tembele, hivyo mtoto anahangaika, mtoto anakosa afya. Kwa Kwa sababu ya michezo yako wewe, ili mradi tena. Wengine wanacheza michezo kwa sababu ya kununua vijora, wanacheza mchezo kwa sababu mwanne anaolewa nikamtunze, wanacheza mchezo yani hawathamini hichi kitu wanachokifanya kwa malengo yao, wanathamini hichi kitu kwa ajili ya kwenda kumnufaisha mtu.
Kujionyesha.
Usipende kujikweza hali ya kuwa hauna. Kama hauna, hauna.
Nice.
Tafuta ili upate. Lakini unapoendelea kuna mmoja anacheza michezo afu hana kazi.
Yeah.
Huyu mtu anateseka sana.
Wala biashara.
Anaweza akaja kwako akwambia, Boke, naitika na una shilingi 30,000 hapo, naomba uniingizie kwenye simu, mimi nakupa cash. So cash, unachukua simu au usiniingizie kwa namba yangu, weka kwenye namba hii.
Wewe namba hii.
Analipa mchezo hapo.
Keshi utaisikilizia kwenye bomba.
Hiyo keshi utahangaika. Utahangaika. Huyu mtu anakuwa yani ye mwenyewe ashajitoa thamani, licha ya kuombaomba na anatumika ovyo.
Anaombaomba. Tuliongelea hapo, mwana akasema unaweza kuta mtu anakuja kwambia naomba 1000 hapo, 2000, una 2000 ya upesi upesi hapo.
Kumbe anaenda kulipia kwenye mchezo
Kumbe ni marejesho.
Mtu anaomba kila siku, naomba shilingi 1000 umeme umenikatikia, ninunulie umeme hapo. Basi nipe namba zako za ruku. Nitumie mimi huku kuna shilingi 4,000 nikiweka na kuna 5,000. Unamtumia ile 1,000, mwenzio anaenda kulipa umeme wa Kingamuzi.
Na hiyo 4,000 kaomba buku kwa watu tofauti tofauti.
Hiyo 4,000 kaomba, amewaomba nyote. Nyote hajapata.
Amepata 10,000. So mchezo ni
Amelipa. Huyu mtu anafedheheka. Cheza mchezo ukiwa na kazi
au biashara.
au biashara.
au biashara. Cheza mchezo ukiwa na kipato cha kujua sitofedheheka.
Sio unahangaika hangaika kwa sababu ya mchezo tu, yaani buku linakuhangaisha kweli ndugu yangu.
Jamani, tulikuwa na Zuena Salum ambaye yeye ni kijumbe kama ambao wamesikia, ana michezo 7 na anaichezesha vizuri, sio shida zake, na watu wanaenda vizuri kabisa. Leo kwenye DADAZ tulikuwa tunaongelea kuhusiana na mchezo huu wa upatu, unajenga au unabomoa? Kwa baadhi ya watu unajenga, lakini wengine imekuwa sumu sana, imekuwa yani mwiba mkali sana, unaharibu familia, unaharibu marafiki, unaharibu majirani, yani jamii, kwa sababu tu ya upatu. Umechukua hela za watu, kurudisha sasa inakuwa shida. Unaweza ukatufuatilia kupitia YouTube, Facebook, tuko live kama ulikosa muda wa kuangalia kipindi live.